Amepewa timu ambayo bajeti yake ya usajili ni mara kenda mara kenda na klabu zetu za ukanda wetu. Bila shaka, bila kupepesa maneno, Simba na mzigo mzito. Ana mzigo mzito kwenye uwanja kwa pitch, lakini pia ana mzigo mzito kwa maana mshindano wa level aliopewa. Ukienda kwenye benchi la ufundi la National Ahly, takriban watu 15 wako pale. Kila mmoja anatibu ugonjwa wa timu yake ili iweze kupata mafanikio. Lakini mzee amezungumza pia kuna fitna za mpira wa Afrika. National Ahly inawezekana pia ni baba wa hilo eneo. Baada ya kuiona ratiba ile ya Simba dhidi ya National Ahly, kwako kichwani ulisema hii fair sio fair?
Kwanza
Hii nimekuachia.
nikushukuru Bwana Isike kwa kututembelea tena siku ya leo Mwananchi.
Amina.
Mimi jana wakati nimepata kuangalia draw ile na kuiona kwamba ndugu yangu ama watani zangu wa Simba wako mikononi mwa Mwarabu wa Misri, ukweli nilishtuka kwa sababu ratiba, mimi kwangu binafsi, japo anasema ndio kukua, lakini wasema uwezo wa kuwa mtoto akazaliwa leo kaanza kumpa ugali.
Ongeza sauti kidogo. Bwana wanasema
Umeelewa eh? Kwamba mtoto akizaliwa leo ukamwamshia ugali, mtoto ana hatua, lazima umpe uji, atambaye, kuna vyote vipo vinafika.
ugali ngoma ngumu. Bwana tutake
Lakini kikubwa nini tunachokitazama ni ratiba imetoka, kwamba kulikuwa hakuna namna, kwa sababu wale top 4 giant wa Afrika ambao tunamtaja nani, Ahly mwenyewe, Wydad, tunataja Esperance de Tunis, ukimtaja Mamelodi Sundowns kutoka South Africa, hao wanne hao wote nyama yao kitoweo chao walipotazama yani nafasi ya kwanza wote kwa wanamgombania Simba.
Mamelodi Sundowns miamba kweli kweli.
Si kwa maana kwamba Simba ni bora ama sio Simba kwa maana kwamba wao wanamuona nikoje, ni namna ambavyo wanaona ni wapi penye nafuu ya kupata matokeo, basi ilikuwa ni Simba. Na kama amefurahi zaidi, basi niyo Mwarabu aliyepangiwa Simba. Ipo kauli ambao watu wa Simba wanaitumia sana. Tumekutana Mwarabu mara nyingi, amefanyaje? Amekufa kwa Mkapa. Of course, Mwarabu kwa Mkapa amekufa. Lakini hayupo mwana Simba atakayesimama leo aniambie ni lini uwanja wa Mkapa kamfunga Mwarabu goli kuanzia 3 ndani ya kumuua huko Mwarabu.
Mwarabu yoyote au huyu National Ahly?
Huyo wa Misri, huyu wa Misri huyu.
Mimi mtu binafsi kwa umri wangu sikumbuki.
Huyu wa Misri. Huyu wa Misri ana michezo ya aina mbili. Kwa nini niliona ratiba ngumu? Huwa ana tabia ya kusoma anayekutana naye ni nani na yuko kwenye hatua ipi. Mwarabu wa Misri ukikutana naye huyu National Ahly hatua makundi, huwa yeye anahesabu pointi alizonazo na anayemfuata. Akiona anayemfuata yuko mbali, hata akipoteza mechi family, lakini hapendi kudhalilika. Ukimfunga ni 1-0. Wewe utajisifu nimemfunga Mwarabu kweli, lakini ukienda kwake unaweza kaoga. Hatua ambazo Mwarabu ni mbaya kuliko hatua zingine zozote za mashindano ya Afrika ni hatua ya knockout stage, ambapo kama inavyopangwa sasa hivi kwamba una mechi nyumbani moja, una mechi nyumbani kwake.
Mtoano kama hivi.
Hii Mwarabu lazima. Lakini tukirudi kama taifa, ambapo tunazungumzia mpira sasa, kwamba Super League ambao wao wameamua kuita Africa Football League, ambao wakaondoa neno Super Cup. Mimi nadhani CAF kama ni haraka wameharakisha. Ningetamani sana kuwaona mashindano yakizigusa timu zote 8. Yaani Simba hivyo ratiba walivyoita ligi vile vile.
Hiyo mfumo wa ligi yani.
Simba kupangwa na Ahly mimi sio shida, lakini angeshiriki na timu zote
Katika formula yake sawa.
kama walivyoita ligi, isingekuja kwenye hatua ya knockout stage. Umeelewa? Ingekuja kwenye mfumo wa ligi ambapo Simba angecheza na Mwarabu, Simba acheze na Mamelodi, Simba acheze na Wydad, Simba acheze na TP Mazembe na timu nyingine zote ambazo ziko pale kwenye zile 7, ukimwacha Simba mwenyewe ambao ni wanane. Alafu tungepata picha sasa nani wale top 4 sasa, ambao maana wako tunatengeneza mfumo wa kwenda kwenye hatua ya nusu finali.
Ana point nyingi.
Timu 4 za juu ambazo zitakuwa na pointi nyingi ndio ziende kwenye nusu finali. Lakini huku mwanzo wangechekechana wote. Hii hali ni ngumu kwa sababu gani? Hata Simba mimi sishangae, hata kishinda anaweza kashinda akapita popote akafuzu, lakini inamuia ugumu pia Simba kwa sababu mashindano anayoshiriki sio ya mwisho. Ana mashindano ya klabu bingwa, ana mashindano ya ligi kama ligi ya nchi. Anaangalia nguvu na itaenda kuitumia hapa ni ipi. Ndio ni fedha nyingi ukichukua ubingwa wa nani wa Super League, hizo bilioni 11 ambazo wameziainisha jana.
Jana ametoa taratibu bilioni 21 kwa sababu wamesema mashindano yamekosa wadhamini mpaka zile TV right sijui na nini, wamekuja na sababu hiyo ya bingwa ni bilioni 11. Halafu hakuna cha mshindi wa pili wala mshindi wa tatu. Hapo ni kitu ambacho niona mashindano haya yanakuja kuumiza vilabu. Umeona? Bajeti kwanza ya vilabu ni bado kuziongezea mizigo. Kwa mimi ningeomba kwamba kwa mashindano, kwa sababu umezungumzia kuhusu mtani wangu, mimi namuombea kila laheri. Simba jipange, ni mashindano yamekuja.
Hebu tupokee hiyo dua kwanza.
Umeona? Mashindano ndo kwanza ameanza. Ndo mara ya kwanza kwetu Afrika, japo wenzetu wazungu waliyakataa. Umeona? Tumeyapokea sisi, labda aidha ni haraka ya kupokea kutokuelewa kilicholetwa kina maana gani, ama presentation walifanya mwanzo sivyo inavyoenda kutokea. Kwa mfano mwanzo mimi nakumbuka kama alivyosema ndugu yangu kwamba mwanzo tuliambiwa bingwa ana bilioni 27. Lakini jana kwa ripoti iliyotoka ya CAF anakuambia bilioni 11, na hizo hela pia hawana mdhamini wa mashindano. Lakini bado Afrika anasema tuna haraka. Ila tu hofu yangu kwa ndugu zangu ni namna ya muda wa mashindano ulivyowekwa. Kwa sababu ukija kuangalia taratibu yenyewe sio fair. Kama unacheza mechi tarehe 20, maana yake wiki inayokwenda unaenda kurudiana na Mwarabu. Ukitoka hapo umemaliza tarehe 11 fainali. Maana yake hata maandalizi ya hivi vilabu hayapo. Umeona? Wenzetu Waarabu kwao unawaelewa. Mpira Mwarabu huwa na fitina sana. Anaweza akapata matokeo ya kushangazwa kwa Mkapa. Yaani mimi nakwambia tu kweli siki.
Naam.
Mwarabu akipigwa goli 2 ama 3 kwa Mkapa, ujue kinachoenda kutokea Misri si tu kumpokea Simba kama rafiki.
Adui.
Yaani anaenda kupokelewa Simba ni adui, kwa sababu wenzetu mpira walivyoujenga sio kama kwetu. Kwetu si ni ushamba. Mimi naitaga ni ushamba kwa sababu wahanga wakuu wa kumpa mbinu mpinzani ni sisi wenyewe.
Ni kweli.
Mwanga wa pili anayempa ushindi mpinzani ni nyinyi wenyewe waandishi wa habari. Nyinyi waandishi mna tabia moja. Mimi leo nataka nikuambie ndugu yangu, labda utoke na wewe ukawe mfano wa wenzako wengine.
Niambie, napeleka ujumbe. Napeleka ujumbe, napeleka ujumbe, napokea.
Hakuna kitu kinachokera kwenye mpira wetu tunapokuja kucheza na mgeni ambao sio Mtanzania mwenzetu, anapewa sifa yule mgeni yani zaidi ya mwenyeji. Magazeti yote mimi nakwambia tarehe 20 ndio mechi ya Simba. Tarehe 19 njoo hapa uje usome vichwa vya habari. Simba akutana na mwamba wa Afrika. Simba ndio hapo tangu jana.
Hata yeye mwenyewe hapa kamsifia sana Ali.
Umeelewa? Wale ni mfupa kweli kwa sababu ya mafanikio na hatua. Lakini hebu nenda Misri wewe. Wakati Simba atatoka hapa tarehe 20 amecheza, tarehe 27 na mechi kule Cairo. Nenda kasome gazeti la Misri kakuandikia mbabe wa Tanzania aliyeshiriki mashindano ya Super League kaja Misri.
Hamna hiyo.
Hukuti habari hiyo. Vituko vinafanyika airport, vituko vinafanyika kwenye hoteli ambao zinafikia klabu zetu. Hukuti gazeti lililoandikwa. Una habari kwamba mechi ya Yanga ya fainali, na kuchanganyia kidogo hapa.
Changanya baba.
Ile fainali ya nani ya tulicheza na USM Alger, wamepigwa faini ya matukio yale.
Imetoka.
Lakini naomba nionyeshe gazeti ambayo nimeripoti Algeria kupigwa faini kwao.
Imetoka kubwa tu.
Je, faini inatosha?
Haitoshi.
Mwarabu kimpiga faini kwake kicheko. Mwarabu mwambie sasa, ukitaka kumuua Mwarabu huyo huyo unayemwamini, mwambie kuanzia leo mechi zako zote huchezei Cairo, huchezei uwanja wako wa nyumbani, tafuta uwanja mwingine. Ndio utakapomwona na garagara chini kuomba msamaha.
Au bila mashabiki.
Au bila mashabiki. Analia. Lakini mechi ya Yanga imeisha kwa vibweka, rais wa CAF yupo, rais wa FIFA anaona mpaka anaandika ripoti rais wa FIFA kwamba it is a shame for Africa. Umeona? Anaona fainali ya ovyo, mwamba alifungwa kwake, alimwambia huwezi ukaniletea mashindano ya miaka nenda rudi ya kurusha shilingi. Alafu namuuliza kapteni wa timu hii moja kwamba huu mwenge au mkia. Akisema mwenge kumbe ni kichwa, unamwambia wewe timu yako imefeli, nampa yule. Ulimuuliza nini yule kapteni wa timu ile? Ukirudi mechi ya Yanga na USM Alger, Yanga alifungwa 2-1 hapa. Yanga ameenda kule mdani, si ni mwendo wa pointi? Tumepoteza pointi 3, tumepata pointi 3. Aggregate ndio walituambia bingwa anapatikana kwa nini? Kasome aggregate Algeria na USM Alger na Yanga inapishana 2-2.
Hamna.
Why USM Alger alikuwa bingwa? Kwa kuna vitu ambavyo Afrika bado hatujajitambua kwa ajili ya kuendea mashindano. Licha ya kwamba mtu anakuambia si kulikuwa na kanuni ya home and away ile goli la ugenini, ni kweli, lakini Yanga haipata goli la ugenini.
Sasa basi akapata mbili huko.
Kapata 2. Yanga kapata ngapi?
Sio kanuni hizo. Moja. Na akakosa penalti.
Kule Yanga kapata ngapi? Tofauti ni nini?
Tofauti.
Goli moja.
Tofauti ni goli moja.
Yanga hajapata moja.
Tofauti mbili, huyu uko nazo ugenini mbili.
Tofauti huyu tayari kashaweka mbili.
Huyu kaweka mbili ngapi?
2-1.
Mbili moja.
2-1. Maana yake yeye ana goli ngapi?
Ana mbili.
Mbili.
Ana mbili. Yanga na moja. Kaenda kulipa. Si alizidiwa?
Hajalipa Yanga.
Hajalipa.
Yanga anatakiwa apate 2-1 tena
Tofauti kwa ngapi?
Alitakiwa apate 2-1 ndio angelipa.
kule. Ili ngoma iwe touch.
Sawa, ndio maana nikakwambia hivi, tumesema hivi.
Si kanuni ya maandishi yameandikwa tumeandika wenyewe.
Jamani, tuelewane, tuelewane.
Elewa concept ya kitu changu kwamba hata hapa ukiangalia Super League moyo wamesema kwamba anayefuzu ni kwa aggregate.
Mimi nishakuelewa kama mechi ilikuwa sare. Sawa.
Tuelewe neno aggregate. Aggregate lazima inipe tofauti.
Labda zungumza Kiswahili aggregate watu waelewe.
Umeelewa?
Hiyo ndio hiyo issue.
Yaani hatua ya kufuzu mzee Azani ya kusema huyu amefuzu kwa aggregate. Maana yake kama umeona mpira matokeo yalisha Dar es Salaam 2-1. Mechi ilipopigwa kipenga pale pia aggregate kwa nasoma pale 2-1.
Sawa.
Yanga alipopata goli pap aggregate kabadilika 2-2. Bingwa nani? Utofautishe kati ya scoreboard na aggregate. Scoreboard ni ile inayokuonyesha tukio lililotokea muda ule. Yanga anaongoza 1-0. Aggregate inakuwa huku pembeni. Yaani mechi ya kwanza na mechi ya pili.
Jumla yake ni
Jumla ya yani tunaita matokeo ya jumla.
matokeo ya jumla ilikuwa 2-2.
Umeona? Matokeo ya jumla 2-2.
Lakini hizi 2-2 zina mambo ndani.
Ehe. Ndio tunarudi kwenye ile nini?
Tunakubaliana.
Wanaita kanuni.
Kwa sababu hata kanuni ya mfungaji bora ligi yetu imetusumbua hapo mwaka jana, si ndio?
Ni kweli kabisa, ndo haya yanayokuambia Isiki.
Kwa hiyo hizi kanuni tunaziandika wenyewe.
Tukirudi sasa kwenye mchakato mzima,
Lakini waandishi hamkusema hilo.
La wao kukosoa na kuponda.
ndio maana nikakwambia, ndio maana nimesema Isike ifike mahara kama tunahitaji mafanikio ya mpira wetu upo mikononi mwenu ambao ni waandishi.
Naam. Ipo mikononi mwetu, si ndio?
Kwa nini nawaambia? Sisi mashabiki kwenda uwanjani sio kesi, sisi tutaenda. Unaniandikia nini? Simba leo amepata fursa ya kuiwakilisha Tanzania kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki wa CECAFA. Simba peke yake ndio kaibuka. Umeelewa? Anaenda kuiwakilisha hii CECAFA. Rais wa CECAFA nani? Sikaria.
Pale Skaria.
Wale Sikaria ana sifa kofia hizi.
Mbili.
Rais wa CECAFA, rais wa TFF, lakini ni
Huo ndio ukweli wenyewe huo.
naongea samahani japo najua inapanda.
Uko sahihi.
Watu wanasoma. Sina maana kwamba ninapokuambia ni kwamba hana elimu au hajui mashindano. Ni namna tunavyomhendo mgeni wa mpira. Mpira unaga undugu hata siku hii.
Swadakta.
Fair play iko ndani ya uwanja tu wakati wanacheza pale. Lakini mgeni namuomba mgeni akifika Tanzania kupitia wale Sikaria ahisi kweli niko ugenini. Mgeni aweza akafeel kama yuko nyumbani kwake, yuko comfortable. Anapokelewa kutoka airport na kingola, anapelekwa hotelini na kingola, anarudishwa, hakuna chochote kinachofanyika. Na mashabiki anayapata. Leo hii mechi si ni ya Simba tarehe 20. Hey, mashabiki wa Ahly watakuwa upande wa Yanga. Sio, unanielewa? Sina maana kwamba kila mwana Yanga ni shabiki wa Ahly au haipendi Simba kwenye maendeleo ya nini ya mpira wetu. Kuzodoana sisi Simba na Yanga kwetu sisi ndani, na ukutana na mashabiki wengine pia unawaambia kuzodoana kwetu kuwe kwenye mechi zetu za hapa nyumbani. Linapofika kwamba hili ni jambo la kitaifa, litufanye sisi sote tuwe pamoja, japo kwa ni ngumu kwa Tanzania. Kwa nini miundo na mazingira ya maisha ya mpira wa Tanzania ni tofauti na sehemu za wenzetu? Tulienda Algeria, nadhani uliwaona wa Algeria walio kule na Watanzania wanaishi Algeria.
Wote Waarabu wa kule walikubaliana.
Walikuwa na support, maana yake Algeria kule kuna timu kule.
Nyingi tu.
Unaijua timu ambayo inashiriki klabu bingwa?
Nyingi tu.
Tulikuwa nani?
Algeria yuko
Belouizdad yuko pale.
Belouizdad, CR Belouizdad yuko pale.
Umeona? Belouizdad alishatolewa klabu bingwa, lakini ukuona timu nyingine yoyote ambayo itamsupport Yanga. Walikuwa ni taifa lao. Japo uliwaona Waarabu wale walikuwa wanaomba jezi za Yanga sijui na nini. Ni baada ya kuona hali ya maisha mpira wao haupo. Ila nakuambia kama Simba watajipanga, mpira wa Afrika umeshuka. Hata tunawasema wakubwa hawa, Ahly hao wakubwa kwa historia, lakini hali ya mpira wa bara Afrika umeshuka. Kwa nini nakwambia?
Kwa nini?
Leo hii vilabu vyetu vya Simba na Yanga na Azam vina uwezo wa kwenda kuchukua mchezaji kule kwao, tukapata wachezaji, ama wao wakalishwa na sisi. Wachezaji hawa kwetu ambao wa bei chini ambao tunawapata sisi hapa kwetu, wakiwasha moto wao wanawatamani. Utaniambia kwamba mbona Miquissone kaenda karudi, Chama alienda, Kisinda alienda karudi, lakini ushamuona wapi?
Si umemwona baada ya Simba kukuchachafya ukamchukua? Ni kwamba mpira wetu kwa sasa hivi isike umepiga hatua. Kwa ndugu zangu mimi wa Simba pia niwaambie tu kwamba msio wanyonge. Mpira ni mgumu kweli, kwa sababu ni mashindano yamekuja kwenye hali ambayo sio rafiki. Umeelewa? Sio rafiki. Ratiba haiwabebi kulingana na ratiba ya mashindano tulionayo. Tarehe 16 Simba atakuwa Zambia, anakipiga pale na Power Dynamos.
Power Dynamos.
Anarudi hapa tarehe 22 ana Power Dynamos.
Marejeleano.
Kumbuka zile siku zimebaki siku ngapi? Siku 8 tuingie mwezi wa 10. Maandalizi ya Super League. Kuna ligi hapa. Tuombee Mungu wachezaji wote wawe sawa, kocha atulize ubongo. Mimi ndo yani kitu changu ambacho namuona Robertinho. Papara tu ya mpira. Hawaamini wachezaji. Asikumbatie. Simba na wachezaji wazuri sana ambao wamecheza mashindano kwa uzoefu kwa muda mrefu. Mwangalie kama kina Fabrice Ngoma, hawa kina Aubin Kramo, hawa wachezaji akiwaamini awape nafasi, afanye rotation, asiogope. Umeelewa? Kinachomuua Robertinho ni muoga.
Mpeni mwenyekiti huyo.
Ni muoga. Umeelewa? Ni muoga kwa sababu huwezi kuwa na kikosi cha wachezaji wale wote ukaendelea kukumbatia tu. Wachezaji wacheze, wapeane nafasi, kila mchezaji tumsapoti kwa nafasi yake. Wale wachezaji hawezi kufanana. Umeelewa? Wale wachezaji hawezi kufanana hata siku moja. Alicho nacho Aubin Kramo hawezi kuwa nacho Ngoma.
Ni kweli. Kila ukilala
Lakini kuna sehemu anasemaje? Mashindano haya ni lazima kila mchezaji ajitoe kwa nafasi yake.
Songeze neno.
Basi.
Hapo songeze neno. Nataka nije, nataka kuja hapa ambacho mtazamaji alichokizungumza Isaya na jezi alovaa ungetegemea labda angezungumza matambo, majigambo na kebei za utani wa jadi wa Simba na Yanga, lakini huyu ni shabiki wa klabu ya Yanga, mwanachama wa klabu ya Yanga, lakini pia huyu ni mwanamichezo haswa mwenye jicho la tatu la kutazama namna gani mchezo wa mpira ulivyo barani Afrika, Tanzania. Mashabiki mara nyingi, mwana shabiki anaweza kuongea mpira wa Afrika nzima. Tambua huyo ni mtu ambaye sio kuipenda klabu yake anaoipenda tu, basi anaupenda na mchezo wenyewe wa mpira. Isaya amekazia vizuri sana, ameongea kizalendo sana. Binafsi ya mimi nimefurahishwa na kile ulichokisema. Bwana kameramani wangu ananiambia hatuna muda mrefu, na hapa tupo wengi sana, kwa sababu sisi na sisi tukazike hapa. Nitaongea na moyo, niwie radhi kwa sababu au moyo ndo nifungie mjadala niondoke, kwa sababu nikitazama nataka nikaongee baba atie dawa kidogo, nataka wazee kidogo wasemeseme kidogo.
Dawa yangu mimi nataka nijaze.
Da wewe unajeza kwa isafu, nitaenda kwa mzee wangu hapo. Alafu kwa sababu tunazo siku kuelekea tarehe 20, lakini tunazo siku kuelekea tarehe 15 Ijumaa, Yanga dhidi ya El Merreikh pale pale katika uwanja wa Pele Rwanda, lakini tarehe 16 mnyama Simba Zambia pale kwa Mzee Kaunda dhidi ya Power Dynamos. Hizi mechi mbili ni ajenda tosha. I mean kwamba panapo uzima wa Mwenyezi Mungu siku ya Alhamisi, ili nijumuishe yote mawili kwa wakati mmoja, nizungumze mchezo wa Ijumaa na wa Jumamosi. Nitakuja hapa hapa asubuhi kama tutapata uzima kwanza, maana cha kwanza ni dua.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.